Mohamed, lakini nafikiri kabla ya hapo ni vizuri vile vile kuzungumza japo kwa ufupi kuhusu kile alichokielezea kwamba ni muktadha au hali ya kisiasa ilivyokuwa wakati pendekezo la muungano linaletwa Zanzibar, kwa sababu kuna mambo mengi sana yamekuwa hayaelezwi na watu wengi ambao hawana kawaida ya kutafiti na kujisomea wanakuwa hayajui. Kimoja katuonesha Sheikh Aboud Jumbe humu kwamba Afro Shirazi Party yenyewe wakati inaunda serikali baada ya mapinduzi ilikuwa imetoka katika mgawanyiko mkubwa sana baina ya makundi mbalimbali, na hususan amelitaja kundi lilokuwa likiitwa Karume Yeka ambalo watu walikuwa wakitajwa kwamba ni watiifu na wale unaweza kusema labda kwamba ni wafia damu kabisa waliokuwa na utiifu kwa rais wa chama cha Afro Shirazi marehemu Sheikh Abeid Amani Karume. Lakini kwa upande mwingine anasema kulikuwa kuna kundi la watu ambao wakinasibishwa na kiongozi mwingine maarufu marehemu Sheikh Othman Sharif ambaye alikuja akauawa baadaye vile vile katika serikali ya mapinduzi. Kwa hivyo anasema palikuwa na mvutano uliokuwa umeanza mapema hasa baada ya uchaguzi wa mwaka 63 na uliendelea inaonekana hata baada ya mapinduzi. Kwa hivyo kulikuwa kuna hali ya ndani ya serikali ya mapinduzi yenyewe kwamba pengine hakuja kuwa na umoja wa dhati, na kwa hivyo ilipelekea hali ya baadhi ya watu kuona kwamba hakuna utulivu katika serikali ya mapinduzi, na kwa hivyo pengine kulikuwa kuna hofu za uwezekano wa kufanyika mapinduzi mengine ya kuipindua serikali ya mapinduzi. Lakini jengine ambalo pia muhimu kulinukuu katika muktadha huu wa kisiasa, anasema kwamba kulikuja ujumbe wa awali ambao uliletwa Zanzibar, ambao ulipoletwa kwa maelezo ya Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba Mzee Karume alikataa pendekezo la muungano, lakini baadaye ukaletwa ujumbe wa pili, na mahsusi kabisa Sheikh Aboud Jumbe anasema kwamba kulikuwa na fununu za kwamba palikuwa na kitisho kwamba Mzee Karume iwapo asingeridhia swala la muungano, basi Tanganyika ingeliondosha askari wake 300 wa polisi ambao waliletwa Zanzibar kuja kulinda amani baada ya mapinduzi. Na hiyo ingekuwa hofu kwa Mzee Karume kwamba kwa sababu ya hofu ya ile migawanyiko na uwezekano pengine wa kuzidiwa nguvu na wenzake, kwa hivyo wangeondoshwa askari 300 wale wa Tanganyika, pengine kungelipelekea nafasi yake kutikisika kisiasa. Kwa hivyo unaona kwamba Sheikh Aboud Jumbe anaashiria katika maandishi yake kwamba Mzee Karume alilazimika kukubali kutokana na ujumbe huu wa pili baada ya kukataa katika ujumbe wa kwanza kwa hofu kwamba akiondolewa askari wale wa Tanganyika 300 basi serikali ya mapinduzi ingeyumba na pengine nafasi yake yeye kama rais wa Zanzibar ingetoweka. Kwa hivyo alikuwa anajaribu kutuonesha kile katika lugha za kisheria tunakiita undue influence, kwamba mara nyingine unapotaka kumlazimisha mtu aingie mkataba na wewe unamwekea masharti au unamwekea hali ambayo anakuwa hana khiari tena, na hilo ndio ambalo mzee Jumbe amelieleza kwa kina. Kwa hiyo nadhani hili Mohamed ni muhimu sana kulifahamu watazamaji na wasikilizaji, kwa sababu inaonyesha ni mambo gani ambayo sasa ni muhimu kuwekwa wazi na kusahihishwa ili kama tunazungumzia muungano uwe muungano wa haki, uwe muungano wa hiari baina ya pande mbili, ili kuondokana na mazingira yale ambayo Mzee Jumbe ameeleza katika kitabu hichi. Lakini kwa upande mwingine, kujibu swala lako sasa la kwamba mazingira yenyewe, kwanza kama nilivyosema, Sheikh Aboud Jumbe anatueleza kwamba mkataba ule wa muungano ulikuwa na sharti ndani yake kwamba ili uwe halali ni lazima uridhiwe na vyombo vya kutunga sheria vya nchi mbili hizi, na kwa maana hiyo tunazungumzia Bunge la Tanganyika na kwa upande wa Zanzibar chombo cha kutunga sheria wakati ule kilikuwa ni Baraza la Mapinduzi. Na mkataba wa muungano umetamka kwamba Baraza la Mapinduzi kwa kushirikiana na Baraza la Mawaziri ambayo yalikuwa yamefungamana pamoja, ndio uidhinishe mkataba huu kwa upande wa Zanzibar. Sasa Mzee Jumbe mwenyewe alikuwa ni mjumbe wa Baraza la Mawaziri la Zanzibar na Baraza la Mapinduzi la Zanzibar, na mwenyewe kama alivyosema amethibitisha pasina chembe ya shaka kwamba Baraza la Mapinduzi halikuwahi kukaa kupitisha sheria ya kuidhinisha muungano kama ilivyokuwa masharti ya mkataba wa muungano. Na kile kinachoitwa kwamba ni sheria ya kuidhinisha amekitoboa toboa kwa kukionyesha mapungufu yake katika lugha ambazo hazina shaka kisheria. Kwa mfano, mmoja amesema kwamba sheria zote za Baraza la Mapinduzi zilikuwa zinachapishwa ndani ya gazeti rasmi, kwa maana ya official gazette la serikali ya Zanzibar. Iweje sheria hii inayoambiwa kwamba iliidhinisha muungano Ikawa haikuchapishwa ndani ya gazeti rasmi kwa maana official gazette la serikali ya Zanzibar, na baadaye ikachapishwa ndani ya gazeti rasmi la serikali ya Tanganyika, wakati hili ilikuwa ni sheria ya Zanzibar. Lakini vile vile ameonyesha kwamba aliyeichapisha sheria hii, yani aliyeweka saini yake katika tangazo la kuiweka sheria hii katika gazeti rasmi la Tanganyika, alikuwa ni mtu alikuwa akiitwa PRN Fifot au Fifot, ambaye alikuwa ni Chief Parliamentary Draftsman wa Tanganyika, yani mtengenezaji wa miswada ya sheria wa bunge la Tanganyika. Kwa hivyo akahoji Zanzibar ilikuwa na mwanasheria mkuu wake alikuwa akiitwa Wolfgang Dorado. Kwa nini sheria kama hii isibebe saini katika kuweka tangazo lake ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar? Kwa hivyo ameonyesha si tu kwamba Baraza la Mapinduzi haliwahi kukaa kupitisha sheria, lakini hata namna ilivyotangazwa inakuonesha kwamba palikuwa na hila na ujanja mwingi, na kwamba kwa hakika sheria hii kwa mujibu wa Sheikh Aboud Jumbe kitabu hichi anasema iliandikwa Tanganyika ili kuonesha tu kwamba Baraza la Mapinduzi lilikaa likatunga sheria, lakini hakuja kuwa na sheria hiyo kwa upande wa Zanzibar. Mwanzoni kabisa mwa kitabu, na hili linahusiana na lile nililosema mwanzo la jina la kitabu, kwa maana ya The Partnership, ametaja kwamba muungano umeanza kutendewa vibaya kupitia alichokiita ni instrument za kisheria sita ambazo amezitaja hapa kwamba hizi zilikuwa ndio msingi wa muungano kupigwa au meli ya muungano kupigwa na dhoruba. Na sheria hizo alizozitaja hapa ametaja kwanza ametaja mkataba wa muungano wa mwaka 1964 kwamba wenyewe haukuheshimiwa na umekuwa ukipigwa vita. Lakini jengine ametaja vile vile kwamba ni sheria hizo mbili zinazoambiwa kwamba zilikuja kuhalalisha muungano, yaani sheria ya Tanganyika na sheria ya Zanzibar, ambazo pamoja na hii ya Zanzibar kuitilia shaka, bado anahoji kwamba hata hizo hazikuzingatiwa. Lakini nyingine anahitaja kwamba ni sheria hii ya Baraza la Kutunga Sheria mwaka 1965 ambayo yeye ametumia lugha kwamba ilipiga kombora mkataba wa muungano, kwa sababu kama nilivyosema pale mwanzo kwamba mkataba wa muungano ulitaka kwamba ndani ya mwaka mmoja iundwe tume ya katiba itayofanya mapendekezo ya katiba ya kudumu na liundwe bunge la katiba ambalo litakuwa na idadi ya wajumbe kama itakavyokubaliwa baina ya Zanzibar na Tanganyika kuweza kupitisha katiba hii ya kudumu. Lakini kwa kitendo kile cha kupitisha sheria mwaka 65 Mwalimu Nyerere, wakati yeye mwenyewe hana mamlaka hayo, bunge la muungano halikuwa na mamlaka hayo, kwa sababu kama tunavyotambua mkataba wa muungano ni mkataba wa kimataifa, it is an international treaty, na hilo mzee Jumbe amelizungumza kwa upana kabisa. Kwa hivyo anachosema ilikuwa kama kuna marekebisho ni lazima washirika wenyewe wa muungano Tanganyika na Zanzibar warudi kukubaliana upya, lakini halikufanyika hivyo, na Mwalimu Nyerere aliendelea kupora mamlaka yale akapeleka sheria. Kwa hivyo hii ni sheria ya nne ambayo anaitaja, na baadaye anataja katiba ya muda ya mwaka 65 na katiba inayoitwa ya kudumu ya mwaka 77 ambayo ndio inayoendelea hadi leo, kwamba hizi ndio instruments sita za kisheria ambazo zimetumika kuhujumu muungano wenyewe. Na kwa nini ametumia lugha ya kuhujumu? Kwa sababu unachokiona humu ndani ni kwamba mzee Jumbe ni muumini wa muungano na ameelezea hilo, lakini anachotofautiana nacho ni jinsi muungano ulivyoundwa na namna ulivyoendeshwa kwa miaka yote, kwamba haukuzingatia misingi ya haki na sheria. Kwa hivyo yeye anaona kwamba mahusiano ya muda mrefu ya wananchi wa Tanganyika na Zanzibar ambayo yalikuwepo kabla ya muungano yamekuja kuathiriwa kwa kuingizwa hujuma hizi za kisheria na kisiasa zilizofanyika ambazo zimepelekeana kutiliana shaka na kutokuaminiana. Kwa hivyo yale mahusiano mazuri yalikuwa yamejengeka yakawa yameondoka. Lakini upande mwingine anasema kwamba kwa tafsiri iliyo wazi, mkataba wa muungano umeanzisha mamlaka tatu za muungano. Kuna mamlaka ya Zanzibar kwa mambo yasiyo ya muungano ambayo ni mamlaka kamili kwa lugha ya mkataba wa muungano iliyotumika ni exclusive authority, na kuna mamlaka kamili ya Tanganyika kwa mambo yasiyokuwa ya muungano kwa upande wa Tanganyika kwa maana exclusive authority vile vile, na amezungumzia mamlaka ya tatu ambayo ni ya muungano kwa mambo ya muungano, Kwa upande wa Tanganyika na Zanzibar kwa ujumla wake. Sasa anasema hizi mamlaka mbili kuchanganywa, mamlaka ya Tanganyika na mamlaka ya muungano kwa mambo ya muungano, ilikuwa ni utaratibu wa muda tu, kwa sababu kulikuwa hakuna katiba kwa mwaka 64. Yaliwekwa kama ni utaratibu wa muda kwa muda wa mwaka mmoja hadi katiba ya kudumu itakapotungwa. Sasa lile kuondolewa kwa kuahirishwa kupitia hiyo sheria aliyoitaja mwaka 65 na baadaye kutoka kwa utaratibu wa muda kukafanywa kama vile ni utaratibu wa kudumu, anaona ilikuwa ni moja katika dhoruba kubwa za muungano, kwa sababu kwake yeye anaona muundo wa muungano imekuwa ndio chanzo kikuu cha matatizo yote ambayo yameukabili muungano. Hilo moja. Lakini la pili, anataja kwamba mkataba wa muungano ulitaja maeneo mahsusi, mambo 11 ya muungano. Kwa hivyo anasema hii maana yake nini kisheria? Bila shaka akisaidiwa na aliokuwa mwanasheria mkuu wake Bashir Swanzi, anaelezea dhana inayoeleweka kwa upana katika sheria kwamba sheria inapotaja mambo kadhaa basi huwa imeweka upande mengine yote ambayo hayakutajwa. Kwa hivyo ilivyokuwa mambo 11 tu ndio yaliyotajwa kwa muungano, maana yake mengine yote yasiyokuwa hayo hayawezi kwa mambo ya muungano. Na mzee Jumbe anaonesha humu kwamba mkataba wa muungano haukutoa fursa wala nafasi kwa chombo chochote au mamlaka yoyote kuongeza mambo ya muungano kupitia mkataba ule wa muungano. Sasa anahoji bunge la muungano lilikuwa linapata wapi mamlaka ya kuongeza mambo ya muungano kila uchao? Na katika hilo amesema kwamba tafsiri yake ni nini? Kwamba kila unapoongeza mambo ya muungano ni maana yake unachukua mamlaka ya Zanzibar na kuingiza katika muungano, na kwa hivyo unadhoofisha mamlaka ya Zanzibar na kuitajirisha na kuineemesha na kuipa nguvu mamlaka ya muungano, jambo ambalo anasema kabisa halikuwa dhamira ya muungano. Na la tatu, sababu yako mengi, natoa mifano hii mitatu tu, ambalo hilo nafikiri amelieleza kwa ufasaha mkubwa na ndio upinzani wake mkubwa sana, na hili linastaajabisha, pengine alikuwa ni majuto aliyokuja baadaye, kwamba mmoja katika viongozi waliokuwa mstari wa mbele kuunganisha vyama vya Afro Shirazi na TANU, yeye amesema kwamba dhana ya kuundwa Chama cha Mapinduzi na ikaingizwa ndani ya katiba kwa hoja ya kwamba sasa chama kinashika hatamu, yani party supremacy, anasema hii ndio imekuja kuimaliza kabisa Zanzibar, kwa sababu chama kushika hatamu imeingizwa ndani ya katiba ya nchi badala ya kubakishwa ndani ya katiba ya chama tu, na ndani ya katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano ikasema kwamba chama kitakuwa na mamlaka ya juu juu ya vyombo vyote. Na katika ile ametoa mfano kwamba hata bunge na baraza la wawakilishi zimefanywa kuwa ni kamati za chama kupitia katiba ile ya mwaka 77. Sasa anasema kwamba kwa chama kupewa hatamu manake kimeingilia hata nguvu za baraza la wawakilishi za kutunga sheria za Zanzibar kwa mambo ya soko ya muungano, wakati hii ni haki ambayo ilitajwa ndani ya mkataba wa muungano. Lakini si hilo tu, kwa chama kushika hatamu kimekuwa na mamlaka hata juu ya serikali ya mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hivyo yale mamlaka kamili ambayo Zanzibar iliachiwa kujiendeshea mambo yake yenyewe kwa mambo ya soko ya muungano yamenyakuliwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano kupitia vifungu vilivyovipa chama hii hoja ya kushika hatamu. Kwa hivyo haya ni mambo matatu ambayo mzee Jumbe ameeleza kwa ufasaha miongoni mwa mengi ambayo anahisi yeye kwamba yameitoboa meli ya muungano, na kwa lugha aliyotumia mwenyewe ndani ya kitabu amesema yamepelekea kwamba maji kuingia ndani na chombo kwenda mrama.